Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Naitwa Al-Khidri Yusuf Seve, mgeni kabisa wa jiji lenu, mara yangu ya kwanza kuja hapa. Wapo watu kadhaa wananijua, wengine pengine kupitia mitandaoni, wengine ana kwa ana. Mimi ni mmoja wa wanafunzi wake Sheikh Nasr Bachu, katika wanafunzi wake wa mwishoni, ingawa baada ya muda niliondoka nikaenda zangu masomoni, nimesoma Sudan. Wapo vijana kadhaa wametokea hapa penu, tumekutana nao, wamenikuta Sudan, ingawa walinikuta nimemaliza. Tumepata fursa kuja kukutembeleeni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku moja katika masikitiko alikuwa anayasikitikia umma wake, akasema awaddu anni laqaitu ikhwani, natamani nikutane na ndugu zangu. Maswahaba wakashangaa mno, ni ndugu zake wepi anaotamani kukutana nao? Wakamuuliza, afalasna ashabi, afalasna ikhwanunka, je, sisi sio ndugu zako? Akasema la, bal antum ashabi, nyinyi si ndugu zangu, ni maswahaba zangu. Ikhwani, ndugu zangu, qaumun ya'tu ba'di yu'minuna bi wa lam yarawni, ndugu zangu ni umma utakuja baada yangu, utaniamini bila kuniona. Kati yenu wengi wameniamini kwa kuwa wameniona, ama wale watakaokuja nyuma yenu baada yenu watakuwa ni waumini halisi, maana watakuwa wameamini bila kuniona. Hapa nataka kuashiria, ikiwa wewe ni ndugu yake Mtume na mimi ni nduguye, sote ni ndugu katika dini. Tuna ziara yetu, Allah akitujalia insha Allah tuwajulie hali wa Tanzania kadri atakavyotujalia. Hivyo kutokana na makusudio hayo, tumedhamiria kwa hali yoyote ile, kila Allah atakapokuwa anatukadiria, tutakuwa tukitembea mji hadi mji, tusisikie tu habari za Waislamu na Uislamu Tanzania, bali tujionee kwa macho Uislamu wao upoje. Habari iliyosikika enzi hizo, je, ni ile ya leo hii? Na nini kifanyike? Jaa al-Islamu gharibun, amesema Rasul, Uislamu umekuja ni mgeni. Wasayaudu ghariban kama badaa, na Uislamu huu utarudi ni mgeni kama ulivyoanza. Tuba lilghuraba, tuba lilghuraba, tuba lilghuraba, amesema Rasul. Uislamu ni mgeni na utaondoka ukiwa mgeni kama ulivyoanza. Malipo makubwa kiamani kwa wale watakaoondoka duniani wakiwa wanautambua Uislamu. Uislamu umeanza ni mgeni kweli. Umeanza kwa ikra bismillah bismi rabbika alladhi khalaqa, Soma kwa ajili ya jina la Mola wako aliyeumba. Nyingine zikafuatia na nyingine zikafuatia mpaka ikaja aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kitu gani kilichofuatia? Rasuli aondoka dunia, aacha Uislamu upo Maka na Madina, vitongojini na vitongoji vya Maka na Madina tu. Akarithi utawala Abu Bakr as-Siddiq na waliokuja watatu baada yake. Uislamu ulienea kwa njia ya kujipapatua. Waislamu hawatakiwi. Kwa nini Waislamu wasitakiwe? Maana ni dini ambayo kwamba ilikuja kuwakosoa wengi. Wakati Uislamu waanza, zilikuweko tamaduni hapo Uarabuni na nje ya Uarabuni. Maana ilikuweko imperatoria inaitwa Sasania, ilikuweko imperatoria Alhabashia ya Kihabeshi, zilikuweko imperatoriati nyingi sana. Tumo katika kukutanabaisha kwamba Uislamu ulipoingia ulikuta kuna watu wamejidhatiti, lakini bahati mbaya katika kujidhatiti kwao walikuwa wanajidhatiti katika kuwatumia walio wanyonge. Uislamu ukaja na habari nyingine kwamba hapana mnyonge duniani ila atetewe tu. Moja ya mabadi zenyewe, inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allah atqakum. Hiyo ni moja ya mabade ya kubadilisha jamii. Uislamu waja, kuna wanyonge wanyongeka hapo Maka na miji ya jirani ya Maka na maeneo duniani, maeneo tofauti, watu wanyongeka. Uislamu kama alivyoacha maagizo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu japo aya moja. Ndio maagizo aliyoyawacha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na kabla ya kuondoka kwake aya tayari imeshateremka, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mumekuwa ni umma ulio bora kuliko umma wowote, maana nyinyi mumeletwa duniani kwa ajili ya watu. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi mpo kwa ajili ya kuamrishana mema na mkakatazana mabaya. Ni muda gani utamwamuru mwenzako wema? Ni pale anapomfanya mwenziwe kuwa ndio mnyonge na yeye ndiye anayemnyonga, itabidi umlinganie. Hivyo Waislamu baada ya kupata ujumbe kutoka kwa Mola wao, khairiyatul umma ni amr bil ma'ruf wan nahi anil munkar, kuamrisha wema na kukataza baya, ilibidi waenee duniani. Lengo lao wamfikie mnyonge popote alipo, wamtoe kwenye unyonge wake.
Na hili ndio lililopelekea Uislamu uenee kwa miaka michache sana, ukakata masafa mengi kutoka Uarabuni mpaka Ulaya ulifika. Tumekuja tu kwa kukutanabaisheni jambo. Jambo lenyewe ni kwamba wakati Uislamu waenea ulikuwa pia ukipigwa vita. Kwa nini wapigwa vita? Maana unapunguza maslahi ya baadhi ya watu. Watu wanaonywa, msiwafanye wenzenu kuwa wanyonge wa jamii yenu, na wale wanaowafanya watu wenzao kuwa wanyonge hawakufurahishwa na swala hili, wakaona kwamba maslahi yetu yanaharibikiwa sasa. Ikabidi waandae vikosi kuupiga vita Uislamu. Hivyo Uislamu ulikuwa ukipata mukawama, ukipata siku zote vishindo katika kuenda mbele kwake. Lakini kwa bahati nzuri, kama Allah alivyoahidi, yeye ndio anayeulinda Uislamu, basi Allah aliulinda Uislamu mpaka ukatufikia. Lakini umetufikia kwa ujasiri mkubwa wa wale ambao waliamua kuusimamia. Kama kuna matukio walioshindwa Waislamu, hayazidi matatu. Hayazidi matatu. Kuna Uhud, kuna Hunain, enzi za Rasul, na matukio mengine madogo madogo baada ya Mtume. Makafiri walivyofanya tathmini kwamba wapiganishe Uislamu kwa nguvu za vita, wakaona siku zote tu Waislamu watakuwa ni washindi, maana takwimu zaonesha wazi kwamba wao ni washindi. Wakakaa wakafikiria, kuna idadi ya watu kadhaa, idadi kubwa ya watu yafariki kutoka kundi letu, mali nyingi zapotea kutoka kundi letu, kwani hakuna njia nyingine ya kuwaondoa hawa kwenye dini yao bila kutumia gharama ya pesa na gharama ya nafsi za watu kutolewa. Wakaanzisha vita vya kisaikolojia. Wameanzisha vita vya kisaikolojia kwa lengo la kupunguza gharama ya vifo vya watu katika kambi zao, kwa lengo la kupunguza gharama ya silaha zinazotekwa kwenye uwanja wa vita. Maana walikuwa ni wajasiri sio wa kawaida Waislamu waliokuwa wakiueneza Uislamu. Kuna Muislamu mmoja aitwa Saad bin Waqqas. Saad bin Waqqas huyu ni mmoja wa maswahaba, alikwenda kutoka Uislamuni anaelekea Fursi, Irani ya leo, anaenda kupigana na watawala wa huko, kwa kuwa watawala wamekuwa ni wagumu kuwaacha watu wawe huru, wamuabudu Mola wao wanayemtaka. Lilitokeza jambo la ushujaa. Hawa watu kutoka Fursi walipata habari hizo kwamba kuna watu wamekuja, lengo lao ni mkabala, nyinyi na nyinyi uso kwa nyinyi na wao uso kwa uso. Wakahofia. Alikuwa kiongozi wao wa jeshi aitwa Rosto, akaomba mkabala na Waislamu. Alivyoomba mkabala na Waislamu, lengo lake apunguze kasi yao ili waendelee kubaki kama walivyo pasina kupigwa na lolote lisipatikane la mabadiliko. Tutafupisha. Alivyotaka mkabala, Waislamu walikubali.
Wakamtuma mtu mmoja Rabi'i ibn Amir aende akutane naye. Katika mazungumzo waliokuwa wanazungumza, aliulizwa Rabi'i, nyinyi mmetoka wapi? Akamjibu walikotoka. Mumekuja kufanya nini? Akamueleza, nahnu qaumun ibta'athana Allah linukhrija an-nasa min ibadati al-ibad ila ibadati rabbil ibad. Sisi ni watu Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta duniani ili kuwaondoa watu katika ibada ya viumbe wenzao na tuwapeleke kwenye ibada ya yule aliyewaumba viumbe. Orosto alishangaa, na kauli yake hii ameitoa katika ayati ambazo tumeziashiria hapa. Kuna mwingine baada ya maswahaba kwa miaka na miaka na miaka katika utawala wa Umawi, aitwa Tariq bin Yazid. Yeye ndiye aliyeupeleka Uislamu Ulaya. Tariq bin Yazid alivyovuka kutoka Morocco ya leo anaelekea Spain, walivyovuka tu alichokifanya akatoa hutuba kwa wale Waislamu waliokuwa nao wanaokwenda kueneza dini, akawakinaisha na kuwaamuru kwamba majahazi yote tuliyopanda, maboti yote tuliyopanda tuyavunje vunje. Kila boti lilivunjwa na wapandaji wa boti husika waliokuwa wamelipanda. Baada ya hapo akawahutubia, nyuma yetu kuna bahari na maboti mnajua yameondoka, na mbele yetu yupo adui, tunakwenda kumkabili. Hapa hapana jengine zaidi tu ya takwa na ikhlas na sidq, au huko huko tuishie huko, au turudi kuwabashiria Uislamu kwamba miji tayari watu wapo salama, wanyonge sio wanyonge tena, na watu wote wanaswali. Haya matukio mawili wamekuwa wakiyatumia sana waliokuwa sio Waislamu, na wakaelewa kwamba vita yoyote watakayoiamua hawawezi kushinda katu. Kumbe kuna haja ya kuwatoa hawa watu kwenye dini yao kupitia jambo jingine. Ndio wakaanzisha ghazu fikri au vita vya kisaikolojia. Vita vya kisaikolojia wanavipiga, wanavicheza, wanagombana kupitia nyanja nyingi mno. Na leo hii umetukuta tumo katika dini na hali ya kuwa tupo mbali na dini hii. Maana kwa zama tulizonazo hizi, vita hivi vya kisaikolojia wamefaulu mno katika maeneo mengi na katika jamii nyingi, ikiwemo jamii ya Kitanzania. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Hawa watu wanalolitaka kutoka kwetu sio kututoa tusiingie misikitini, sio kutufanya tukufuru tukatamka hakuna dini, hakuna Mungu. Wanachokitaka japo tukufuru moja, kufuru moja, Tutajikuta swala zetu hazina maana tena. Wakilifanya hili watakuwa tayari wameshashinda vita vyao dhidi ya Uislamu pasina kupoteza tena watu kupigana vita kwenye uwanja wa vita, pasina kupoteza mali na silaha. Wakapanga timu, wakatengeneza timu yaitwa Mustashirikun, wakaandaa vikosi, watu wengi wenye fani nyingi, wasomi wa shule. Kuanzia kwao wanaanza kusoma Uislamu ni upi, Uislamu wakataza nini, Uislamu waamuru nini. Wakijua Uislamu waamuru nini, watatengeneza taswira mbaya kwenye maamurisho ya Uislamu, ili Waislamu wenyewe maamurisho yao wawe ni wenye kuyachukia. Na wakasoma Uislamu wakataza nini, ili wapambe yale makatazo ya Uislamu. Watapoyapamba Waislamu watayavamia. Wakiyavamia wameumia, watakuwa katika dini wakiwa wao sio Waislamu. Zaidi ya kuinama na kuinuka hamna chochote. Allah tusamehe, tusije tukawa miongoni mwa watu wa aina hiyo. Maana kiamani watu wa aina hiyo watakwenda kukuta hawana lolote lile la jema walilolifanya, pamoja na kwamba walijenga misikiti. Mustashirikun wakafanya kazi zao, wakausoma Uislamu na wakasoma namna ya kutupotosha sisi Waislamu kisaikolojia. Ndio maana ukaona leo, ili uelewe kwamba watu hawa wamefikia daraja la juu kwa kipindi hiki ya ushindi wa vita vyao. Wenye kutembea uchi leo hii wanaitwa wao ndio warembo, na vikapigwa vinanda na yakaandaliwa matamasha ya kuwavua watu nguo na kuwatangaza wao ni warembo, na wakatangazika kweli. Ndio ukakuta misimu ya ibada kama Ramadhani yaja hivi, ndio utakuta ligi ni nyingi mno. Wanatutoa kwenye Uislamu halisi, tunaelekea kwa Mola wetu tukiwa kabisa hatuna Uislamu. Jaa alislamu gharibun, Uislamu umekuja ni mgeni. Wasayaudu ghariban kama badaa, na utarudi ukiwa ni mgeni kama ulivyoanza. Tuba lilghuraba. Zikaja kasumba eti za kumkomboa mwanamke. Hebu tizama leo hii wanakusanywa kina mama makundi kwa makundi, wanaweka kwenye vikundi eti wanawakomboa kiuchumi. Kwa kuwa watu wapo mbali na dini kitaaluma, imekuwa ni msiba. Watu wanaingia kwenye vikundi vinavyodaiwa ni vikundi vya kuwakomboa kimapato, lakini wanataamal na riba, na hali ya kuwa riba ni haram. Hakuna anayesahau kwamba riba ni haram. Wanapambwa na kupambiwa hili jambo hawa kina mama, hata na waume wamo ndani, yasemekana pia na maimamu wameingia. Kuna haja ya kutizama tena upya Mikondo yetu kidini ilivyo. Natoa wito kwa Waislamu wote popote walipo, sio hapa tu Singida tulipo, popote walipo, mikoa yote ya Tanzania na nchi jirani na nchi za kigeni, kila Waislamu wajaribu kufanya tathmini. Je, Uislamu wao walionao wa 2011 na 21 huu ni ule Uislamu wa miaka 10, miaka 20, miaka 25, 30 iliyopita? Tahadhari tena tahadhari. Vita vya kisaikolojia twawasaidia hawa watu kupigana vita vyenyewe. Harakatu istabshiria, harakati za kuwafanya watu waache dini, wakufuru kabisa, wahame dini, wahamie dini nyingine, au wadai hawana dini, zilikuja kupitia njia za kitaasisi, na Waislamu wakaona hapana budi waliendee mbio swala hili, wausimamishe Uislamu kupitia njia za kitaasisi. Taasisi ziliasisiwa nyingi mno miaka karibu 35 iliyopita. Leo hii tizama hali za taasisi zilivyo. Huyu ataka amnyake yule na yule ataka kujipapatua na hivi na hivi, imekuwa ni mashaka makubwa. Taasisi si vibaya, bali hatuwezi tukawashinda vita vyao hivi vya kisaikolojia mpaka tumetumia mbinu zile zile walizozitumia wao, vinginevyo hatuwezi kuwapata. Hata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku moja katika matembezi yake ya fikra ya dini, ya eneza dini, aliwakuta makafiri wajifundisha kulenga shabaha, ni makafiri. Kitendo hicho alisoma mengi sana Mtume, maana yeye ni kuliko psychologist. Akasimama anatizama wanafanya nini, akachukua muda wake kutizama kinachofanyika. Ikatoka akaenda kuwaamuru Waislamu, wafundisheni wanenu matatu zama hizo: kuogelea, kulenga shabaha na mieleka. Maana zama hizo ndio zilikuwa ni silaha zinazotumiwa na watu wasiotaka Uislamu kuweko. Leo hii shabaha hamna, kama kuna mieleka imebaki tu ni michezo ya pumbao. Kitu kilichoko zama zetu, mindset. Kichwa chako kipoje? Umetengenezwaje? Twashukuru miaka kadhaa karibu 20 iliyopita mashehe wetu walihimiza swala hili na shule zikaasisiwa. Lakini je, kweli hizi shule zahudumia jamii ya Kiislamu kama ilivyopaswa?
Hiyo idadi ya watoto wa Kiislamu waliopelekwa mashuleni kwenda kusoma kwa lengo watakuwa ni watetezi wa Uislamu. Je, baada ya kuhitimu kwao wameuhudumia Uislamu kweli? Hebu fanya tathmini, wachukue mashehe watano wa miji mitano tofauti, waulize kati ya watoto wao waliowazaa wao ni mashehe wangapi waliozaa watoto mashehe. Unaweza ukawakosa.